Sound or voice is a language. It's universal language. Na ukijua kuitumia, you are a victor. If you know. Ikipita king'ora cha ambulance ya wagonjwa, watu wanapisha tu gari iende, kwa sababu sauti inakwambia kwamba sauti hiyo hutakiwi kukatalia njia. Kuna mtu anatakiwa apelekwe Muhimbili. Umeelewa? Lakini it's a voice. Na sauti inanena zaidi kuliko mwanadamu. Mwanadamu akitoa sauti unajua huyu ana furaha au ana huzuni, anakuchukia au anakupenda. Na ndio maana mwanadamu ana sauti nyingi sana. Ukikuta mwanaume anagombana na mtu ana sauti yake. Ukimkuta anaimba ana sauti yake. Ukikuta anaongea na mke wake ana sauti yake. Chume, lakini ana sauti. Akiibiwa hela ana sauti ya kuibiwa hela. Atalia ui. Umeelewa? Hiyo ni sauti ya nini? Ya kuibiwa hela. Yaani sauti, kwa sababu sauti ndio inaonyesha nafsini mwako kuna nini. The state of your soul inakuwa reflected na your voice. Ushindi wa mtu unategemea sauti anayoisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani utampinga shetani kirahisi. Kwa sababu shetani kama usipojua ni sauti ambayo inanena. Hata wachawi wakitaka kuharibu maisha ya mtu wanatumia sauti. Wanasema nini? Maneno kwa kupitia nini? Sauti. Mchawi akitaka kukuroga hakufati nyumbani, anatuma maneno kwa nini? Kwa sauti. Kwa hiyo lazima sauti yako ni silaha kubwa, lazima ujue kuitumia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba amini amini nawaambia, siku inakuja wafu watasikia sauti ya nani? Ya Yesu, nao watafanya nini? Ina maana kumbe hata maiti inasikia sauti, na ikisikia sauti sahihi lazima ifanye nini? Ifufuke. Ina maana hata kama mambo yako yaliyokufa yanahitaji sauti yako. Kama kuna biashara imekufa, kuna sauti yako ambayo inatakiwa itoke. Na ukiangalia biashara ilikufa kwa sababu kuna sauti ambayo ulikuwa unatoa ilisababisha biashara ifanye nini? Ife. Kama kuna sauti iliua biashara yako, kuna sauti ya kuifufua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa?